Yes, katika hali ya kukuhabarisha tunakuletea taarifa za kitaifa ambazo zitakufanya ujue nini kinachokuendelea. Tunachokuomba ni usubscribe, ucomment na kulike, kwa sababu kila tunapotuma video zetu na kuwa kwanza kwa kuzitazama. Habari kamili ni kwamba kwa upande wangu mimi leo ndo nimeamini kabisa M23 sio Wakongomani, kwa sababu wangekuwa Wakongomani wangedhihirisha ule uzalendo. Tumeishi na maskari wa M23 katika jeshi la taifa miaka na miaka, na haya yote yametokana katika uongozi wa Rais Kabila. Walikusanya wanajeshi wa Rwanda na wanajeshi wa Kongo likawa jeshi moja, na hilo jeshi tumekuja kugundua leo limechanganyika sana, ina maana wageni wako wengi, na ndio maana ile vita inakuwa ni vita ambayo haijulikani itaisha lini. Lakini sababu mojawapo ambazo zinafanya hiyo vita ionekane ni vita kubwa na imekuwa vita ambayo ni nguzo sana, ni kwa sababu jeshi limechanganyika. Sasa basi, mzalendo kama mzalendo, kulingana na vitendo vinavyopitika kule mashariki mwa Kongo, hawa jamaa wangekuwa Wakongomani wangeonea watu huruma, kwa sababu watu wanavyofanyiwa vitendo, wakina mama kubakwa, wasichana, watoto kuuliwa, watoto wanabaki yatima. Wangekuwa wazalendo wangewaonea ndugu zao huruma, lakini kwa sababu sio wazalendo wanadhihirisha kile walicho. Na leo kabisa mimi nimeamini kwamba wale wa jamaa ni watu wa Rwanda, wanatoka Rwanda na nchi ya Rwanda inawasapoti kwa ajili ya kuumiza Wakongomani, kwa ajili ya kufanya Kongo isipate amani, kwa sababu Kongo ikipata amani wao watakuwa kama wamebanwa, hawataweza kufanya mambo yao ya kisirisiri ya kuiba mali za Kongo na kupeleka kwa mabepari. Naomba mfuate video hii halafu utakuja kurudi.
Camp de FARDC pour arriver ici dans le M23.
Bel et bien, ils sont arrivés en masse, donc ils sont tellement nombreux, mais pour des raisons d'autrement de distance, hein, nous sommes obligés de vous montrer certains officiers qui sont arrivés au sein de notre camp, donc du M23. Il y a beaucoup de défections de la part des FARDC. Donc sans plus tarder, ils sont là, vous-même vous allez les interroger.
Donc je peux parler avec eux.
Oui, pas de problème, parlez avec eux, ils sont là.
Merci beaucoup. Aksanti, njo hapa benye mnaona sasa, mtu na mtu atajiprésenter kujina lake na fasi kwenye alitoka na kazi yenye alikuwa anatumika. Tunaenda pamoja pamoja, tutaanza na huo.
Mimi ni commissaire supérieur Gakufe Ndiziwe Desire, nilikuwa commandant kusia Teter Kichanga Masisi, chargé na police administrative.
Aksanti, mwenye anafuata.
Mi ni Colonel Bahati Gaizi John, nilikuwa natumikia ku region, nilikuwa kazi nilikuwa nafanya mbele kidogo, nilikuwa commandant secteur adjoint 83e secteur.
Aksanti, mwenye anafuata.
Lieutenant Colonel Nkusi Miburo Frank, nilikuwa Goma, nilikuwa dispo, nilikuwa na seta na mimi naikara.
Aksanti, mwenye anafuata.
Majoro Zidane Saidi, 34 2e Regiment, nilikuwa commandant bataillon Sego, bakanishimamisha juu ya tribalisme.
Aksanti.
Lieutenant Musafiri Janvier, nilikuwa mu 34.
Nafikiri umemsikia anavyoongea msemaji wao, sijui wanamuita Willy Ngoma. Unapomuelewa na ukimchunguza katika maongezi yake, ni kama mtu ambaye ana kiburi, anaongea kwa dharau, anaongea kwa kukejeli, anajiona kwamba yeye yupo sahihi, kumbe anawaumiza familia nyingi ambazo watu wanakimbia kila siku. Anasema wao jeshi la taifa ni kama halina nguvu. Anasema kwamba jeshi la taifa wamebaki na maumivu sana, na walio wengi wamejitoa. Ina maana hao waliokuja kujiunga nao wako wengi, lakini Hao ambao mmewaona hapo ni wachache kwa sababu fulani fulani wamependa kuwaonyesha hao, lakini mjue kwamba ni wengi ambao wamejiondoa katika jeshi la taifa na kuja kuungana na kundi la waasi la M23. Taarifa nyingine tulionayo ni kwamba kuna kijana ambaye ni kijana wa Kinyarwanda amekamatwa mjini Goma kwenye majira ya usiku akiwa nyuma ya nyumba fulani pale mjini Goma, na alivyokamatwa akahojiwa, akaulizwa jina, lakini ni kama hawakumuelewa, na inasadikika ni kwamba ni mmoja wao wa wale waasi wa M23. Kama unavyojua, wana watu ambao wanawatuma kwa ajili ya kupeleleza, kwa ajili ya kujua raia wanasemaje, kwa ajili ya kuangalia usalama, nini wafanye nini, ni njia zipi waweze kuzipitia. Kwa hiyo bahati mbaya amejikuta yupo katika mikono ya raia na wamemkamata wakampeleka mpaka polisi na hatua za kisheria ziweze kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni jinsi gani nchi jirani zinavyoshinikiza kwamba mashariki mwa Kongo watu waendelee kuwa na vurugu kama zinavyopita leo, watu wasipate amani, kwa sababu katika amani wao hawawezi kufaidi. Kwa hiyo naomba tumsikilize huyu kijana alafu tunarudi hivi karibuni.
Umesema jinako Ndayambaje nani?
Sinkabunge.
Singa
Sinkabunge.
Singa Sinka Sinka Mhumwe.
Sinka.
Saini sangapi? Hauna na montre. Saini sangapi?
Ngali basi kusa.
Hauna we.
Sina moto.
Iko 21h40 minutes, si ndio?
Mi.
Donc 22, pardon, she tuko na montre iko 22h moins.
Ah, mi si
Unasema jinako Ndayambaje, Ndayambaje nani?
Sinkabunge.
Sika humu unajikuta mumilie hapa ni wapi basi? Uko mumilie gani?
Kakatinda.
Hapa ni Kaka Tindo. Okay, maana biko batuma mu makaka Tindo, si ndio? Monsieur Ndayambaje, hatuko mublage hapa, si ndio? Sawa, uko mumilie wewe unayua uko mukaka Tindo, si ndio? Unasa yuko mumilie gani?
Ndabizi, mon chéri, je suis dans le Kakatinda.
Okay, sawa. Selon Ndayambaje anasema iko mukaka Tindo. Sai tuko Katoi ya yulu ya Kisoko, quartier Katoi, avenue Bilati, kusebeka Mabanga Nord ya chini ya kwa journaliste Ngeleza. Tunakutanana na inconnu anajita Ndayambaje si nani Singa Humva.
Suseme.
Acha niko mpieje anazania ke atu bana jinaki Ndayambaje Singa Humva. Mena hapa unakuwa arrêté. Uko mbali sana na kaka Tindo, na kama ulikuya uyeka moko mumilie gani leta njo tajisharge na we kesho. Nasikia yenyeko pale, pengine vyote tushakuuliza carte, unasema una carte, tunakukuta kuparcelle uko nyuma ya nyumba donc.
Jua mtu akikamatwa maneno yanamwishia, kwa hiyo hata jina anashindwa kusema jina lake. Kwa hiyo ni hivyo ndivyo nchi ya Kongo inavyozingirwa na majirani ambao hawataki maendeleo ya nchi, hawataki maendeleo ya nchi. Habari ya mwisho tena ya nyongeza ni kwamba kuna kijana ambaye alikutwa amevaa t-shirt ambayo imeandikwa Visit Rwanda. Kwa hiyo kwa hasira kali wananchi wamemlazimisha huyo kijana aweze kuvua hiyo t-shirt na ikapigwa moto papo kwa hapo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani wananchi wana hasira kali na mtu ambaye anahusika kwa ajili ya kukosesha usalama nchi yao. Kwa hiyo kwa habari zingine tutakuwa pamoja na wewe.
Kila habari inapotokea tunaomba mawazo yako, changia mchango wako wa mawazo katika nafasi ya comment. Hivyo ndivyo ilivyo hali unavyoiona. Yeyote anayehusika iko siku atalipa.